Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqawiyi sultanu alwadih burhanu almabsut fi lwujudi karamuhu wa ihsanu. Taala majduhu wa azza izzu wa tajalla mulku wa azuma shanu. Khalaqa alkhalqa lihikma wa tawa alaiha ilma wa basata lahu min faidil minna ma jarat bihi fi aqdariha alqisma. Amma ba'd. Naam, mtazamaji wa channel ya Tawalani Online TV, biidhni al-Malik al-Quddus, leo tupo tena hapa kwa ajili ya kuendelea na mambo yetu yale ambayo kila siku tunakuwa tunakuletea biauni al-Maliki al-Quddus. Katika mambo ambayo tumekusudia tuzungumze nawe leo ni katika yale masala ya darsa zetu zinazoelimisha kuhusu siri iliyokuwepo ndani ya Qur'an al-Karim. Tunapozungumza kuhusu siri iliyokuwepo katika Qur'an al-Karim, tunamaanisha kuzitumia herufi zile ili uweze kuweza kutatua shida na mitihani ambayo upo nayo. Kabla sijaingia katika mada ya leo, ni kuombe mtazamaji wa channel ya Tawalani Online TV ufanye jambo muhimu sana la kusubscribe, lakini pia baada ya hapo umshauri rafiki, ndugu jamaa, ili aweze kusubscribe channel yetu ya Tawalani Online TV, awe ni miongoni mwa watu ambao hawatapata hasara wala hawatojuta katika kuwa miongoni mwa kundi la Tawalani Online TV. Channel yako leo inakuja na somo linalosema Ajaib wa Gharaib Asraril Quran, maajabu na mambo usiyoyajua na siri zilizojificha katika Qur'an al-Karim. Tunaposema Qur'an al-Karim, lazima unaweza kawa unajiuliza, kwani Qur'an al-Karim si ndio hii hii? Naam, Qur'ani ni kama unavyoifahamu, kama unavyoijua, lakini inawezekana kama alivyosema yule mmoja katika wataalamu akasema, arifta shay'an wa ghabat anka au wa ghabat minka ashya'u. Maana yake inawezekana ikawa umejua kitu, lakini kuna vitu vingi sana huvijui katika Qur'ani hiyo hiyo. Sasa sisi tunataka tukupe kidogo miongoni mwa zile siri ambazo Allah Tabaraka wa Taala ameziweka ndani ya Qur'ani al-Karim. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaisifia Qur'an akasema, inna hadha al-Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Ukisoma vizuri aya hii utaona kwamba kumbe Qur'ani ina maneno mazuri mazito, yenye faida sana. Lakini Qur'an al-Karim Mwenyezi Mungu anasema pia, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Maana Qur'an ndani yake hakuna iwaj. Lakini katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema Qur'anan arabia ghaira dhi iwajin. Maanake ndani ya Qur'an kuna vitu vingi ambavyo ni vya kitaalamu sana, lakini kitu ambacho hakipo katika Qur'an ni makosa, yani ukakuta Qur'an imekoseka, jambo hilo halipo kabisa. Ndio maana majini walisoma Qur'an, walisikiliza vizuri, kisha wakaisoma na wakaikagua, wakasema inna sami'na Qur'anan ajaba, sisi tumesikia Qur'an hali ya kuwa ni kitabu cha ajabu sana. Miongoni mwa maajabu ya Qur'an al-Karim, mtazamaji wangu, ni kwamba Allah Tabaraka wa Taala ameweka ndani ya Qur'an al-Karim sura 114 pamoja na juzuu 30, na tutakuelezea idadi ya aya pamoja na idadi ya herufi pamoja na idadi ya matamko yalikuwepo ndani ya Qur'an al-Karim. Lakini yote hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyajenga kwa misingi ya herufi 8 tu. Herufi 28 tu, afwan, herufi 28 tu. Na herufi hizo 28 zinazotambulika kama hurufu al-abjadia au hurufu al-hijaia, herufi hizo ameziweka katika aya mbili tu, aya 154 Al-Imran, lakini pia katika aya ya 29 katika Suratul Fath. Aya hizi ndio ambazo zimebeba herufi hizo ambayo ndani yake Qur'an yote imekusanywa. Lakini pia herufi hizi zinaendana na kuna kitu cha kitaalamu kinaitwa manazilul qamar, pale Allah aliposema wal qamar qaddarnahu manazil hatta aada kal urjuni alkadim, ndani yake kuna kitu kinachoitwa manazil, na haya manazil yapo 28.
Maana yake ni nini haya? Maana yake ni kwamba Qur'ani al-Karim ndani ya herufi zake 28 inaweza ikatatua matatizo ya kila siku ambayo mwezi unachomoza na kuzama. Ndani ya masaa 24 Qur'ani al-Karim kila siku inahusika kwa kila herufi moja kwa ajili ya kutatua matatizo ya siku hiyo. Kikubwa ni kujua tu, je, hii alif manzili yake ni ipi? B manzili yake ni ipi? Alafu inakuwa ni mwezi upi? Na je, ufanye mambo gani? Baki katika channel ya Tawalana Online TV, tutakuelezea kama ilivyokuwa kawaida yetu. Huko nyuma tuliishia katika herufi ya he, yani tulisoma abjad, hawaz, huti. Katika msemo hu tumeishia hapo, tamko la tatu le abjad, tulitoka abjad kisha tukaja hawaz, kisha tumekuja huti. Sasa tamko huti tuko katika harfu ya he. Herufi hii ya he ni miongoni mwa herufi zilizokuwa na siri kubwa sana. Herufi hii ndani ya Qur'ani al-Karim kuna aya zilizoanzwa na harfu ya he. Zilizoanzwa na harfu ya he ziko idadi ya 31 ambayo Allah tabaraka wa taala amesema katika aya ya kwanza iliyoanzwa na he inasema hafidhu ala salawat wassalatu alwusta wa qumu lillahi qanitin. Aya hii katika Bakara, ukiingia katika Bakara utaikuta takriban aya 238 kama sitakosea. Aya hii inatuhimiza tufanye ibada ya kuswali, lakini aya ya mwisho ya 31 iliyoanza na harfu ya he inasema hatta zurtumul maqabir, kaan qal subhanahu wa ta'ala hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin hatta zurtumul maqabir. Yani ukiangalia uwiano wa aya ile ya kwanza na aya ya mwisho utaona jinsi siri inavyopatikana katika Qur'ani al-Karim. Sasa huyu mwenye jina la harfu ya he, Hassan, Halima, tutakapozitumia aya zilizokuwa zimeanzwa na harfu ya he, aya 31, tukaingia vizuri katika manazili yake, tukaingia vizuri katika kawakib zake, tukaingia vizuri katika buruji zake, herufi ya he itatuonyesha na itatujulisha kwamba mtu fulani ana tatizo fulani na tatizo fulani hilo linatibika kwa dawa fulani. Na katika maajabu makubwa kabisa ni kwamba hata hizo dawa Allah tabaraka wa taala ameziweka katika mfumo wa abjadia. Zipo dawa maalum zilizokuwa zinaanzwa na harfu ya he na maarufu sana inaitwa habatu sauda, habatul muluk na haba nyingine nyingi na nyingi. Hivyo kinachotakiwa wewe ubaki katika channel ya Tawalana Online TV, uangalie jina lako limeanzwa na harfu gani, alafu tuweze kukupa aya zitakazokwenda kuondosha tatizo lako. Lakini pia nikwambie, hata upande wa maradhi, aya maradhi mengi, kila maradhi yataanza na herufi yake, na leo tutakwambia katika maradhi yaliyotajwa na harfu ya he mwanzoni ni hasad. Subhana al-Malik al-Quddus. Kumbe he inaleta mambo mazuri, na he katika upande wa maradhi inatoa tamko la hasad, ambayo hasad, mmoja katika wataalamu anasema la yakhlu jasadun min hasadin, haiwezekani mwili, kila mwili una hasad isipokuwa tunapishana tu, na hasadi ndo asili ya mabaya yote ya dunia unayoyaona leo. Hasad ni kitu kibaya sana. Wewe ambaye una harfu ya he, ima katika jina lako mwanzoni, katikati au mwisho, au herufi ya he inakosekana katika jina lako, basi baki katika channel ya Tawalana Online TV tujue tunakutatulia vipi shida yako, ili hali wewe katika jina lako limeanzwa na he, ujue kwamba kuna he aya, kuna he dawa, kuna he manzili. Maanake manazili yako ni ya he kwa sababu jina lako limeanza na harfu ya he, yani tunasema kwa Kiingereza harfu ya H. Endapo una harfu ya H, basi kama vile Haji, Halima, Hassan na mengineyo, basi njoo katika channel yako ya Tawalana Online TV, maanake fuatilia, endelea kutazama, ujue ni namna gani utaweza kutatua matatizo yako, ili hali una harfu ya he, yani una harfu ya H. Aya zake, dawa zake, siku yake maalum, wakati wake maalum wa kuweza kufanyiwa wewe Na insha Allah mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Nisikuchoshe, nikuombe usubscribe channel ya Tawalal Online TV, ubaki hapo ili uweze mambo mengine uweze kuyapata yaliyokuwa bora kabisa. Wabillahi tawfiqa, wassalamu ala man ittabaa alhuda.